Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, straight kutoka nchini Marekani tuko na Jabulanti. Tunafahamu ni official videographer wa Harmonize na kuna mengi ambayo na trend leo mtandaoni. Kati ya vitu ambavyo vina trend ni ujumbe ambao ameuandika kupitia kwenye Insta story yake kuhusiana na wasanii. Yeye anakuambia kwamba wasanii wakubwa wote wapo Marekani. Sasa Jabulanti tumempata moja kwa moja kutoka nchini Marekani, tunapiga naye story mbili tatu hapa atufungukie zaidi nani ambaye amemlenga, lakini mengine mengi kutoka huko nchini Marekani. Jabulanti, ni aje?
Hapana, poa, inakuwaje mzee?
Fresh tumishe vipi huko?
Poa mwanangu, niambie.
Fresh tu. Poleni sana kwanza kwa majukumu ya kazi ambayo mnayafanya huko. By the way, Jabu, kwa nataka nifahamu, hivi ni mara yako ngapi kwenda Marekani?
It's my first time, bro.
Mara ya kwanza kwenda Marekani?
Yeah.
Ilikuwa ndoto zako kufika Marekani pia eh?
Sio ndoto zangu, Marekani ni ndoto ya kila mwanadamu, bro.
Eh.
Don't forget that.
Ndoto ya kila mwanadamu
Marekani ni ndoto ya kila mwanadamu, yani kutoka nchi zote, si Nigeria, si wapi, hata mzungu, kuna mzungu kazaliwa Italy hajawahi kufika Marekani, bro.
Ah, okay.
Kwa hii ni ndoto ya kila mtu, sio mimi tu bro. Nimeshatembea nchi nyingi, lakini Marekani nilikuwa sijawahi kufika. Kwa hiyo nimeona kama ni dream yangu pia imetimia.
Ah, okay. So far ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kukiona Marekani au sehemu gani ambayo ulikuwa unapenda sana au unatamani ufike Marekani na hatimaye umeweza kufika hiyo sehemu?
Actually mimi sikuwahi kuwaza kama one day nitakuja kufika Marekani, ila kwa uhalisia wetu wa maisha yetu ya Tanzania au Afrika kwa ujumla, tukikaa huwa tunaongopeana vitu vingi. Tunaweza kukaa tukasikia, Marekani hamnaga mchanga eh. Marekani watu hawali ugali eh, unapajua Marekani we? Unajua zile vijiweni tunakaa, lakini nimefika huku na pia nimepata bahati ya kutembelea sehemu tofauti tofauti. Nimekuja kuona ni tofauti sana na vile ambavyo labda mimi nilikuwa nafikiria na vile ambavyo tulikuwa tunaongea vijiweni, let's say si labda mna mchanga, si nini, lakini nimekuja kuona tofauti, watu wanaishi tofauti. Yeah, ni experience, yeah.
Okay. Okay, ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaza kichwani mwako kuhusiana na Marekani kwamba itakuwa hivi, lakini umekuja kukuta kwamba iko tofauti sana na vile ambavyo ulikuwa unafikiria wewe?
Mimi nilikuwa nawaza maybe labda nisione, yani naweza nisione hata mchanga Marekani,
Kweli?
yani labda kote kutakuwa kuna lami sijui nini, kumbe no, inategemea na sehemu na sehemu, kwa sababu sometimes mimi nilikuwa naona hata nikipost picha kuna mtu anaweza ka comment tu, nikapita kwenye comment au unashangaa tu notification, mtu anakwambia Marekani gani, mbona kama Gongo la Mboto?
Ah.
Kwa sababu kaona tu yale mazingira ya nyuma. No, sasa nimekuja kuona tofauti kwa Marekani au sehemu ambazo tunazionaga kwenye picha, umeona, kwa mfano kama tulikuwa Las Vegas, kwenye show yetu ya Las Vegas, nilikuwa yani nikaona kwamba okay, kumbe ndo Las Vegas ipo hivi.
Ah. Yeah.
Unajua kwamba ule sasa ndo mji, kuna miji ya kibiashara yani imekaa, yani Las Vegas tuseme kama kwa nchi hizo za huku unaweza tukasema kama Dubai ndo Las Vegas yao.
Ah. Ah, okay.
Ushaona yani kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuwa fun, wanakuja kuenjoy, wanakuja kufanya nini. Ushaona yale magorofa ambayo tunayaona mara nyingi ni mahoteli na mamall manini, lakini wenyewe hawaishi hapo. Hizo ni sehemu tu za biashara. Ushaona wao wanaishi kwenye nyumba za chini kabisa, yani za chini. Kuna sehemu kama let's say Arizona.
Ah.
Arizona magorofa ni machache, watu wengi wanakaa kwenye nyumba za chini tu yani. Yeah, mtu unaona kabisa, mbona ipo hivi, wakati niko najua labda inaweza nikakuta hivi, kumbe no, kuna sehemu na sehemu. But mpaka nao nimetembea, nilienda Ohio, nilienda mimi tumetoka Bongo direct tumeshuka New York.
Ah.
Nilivyotoka New York nikaona mazingira tofauti, nilivyotoka hapo nikaenda Ohio nikaona mazingira tofauti, nikatoka tukaenda Houston Texas nikaona pia mazingira tofauti.
Tukaenda Arizona, Phoenix, tukaona mazingira tofauti. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kila sehemu kuna utofauti, you know?
Okay,
Kuna utofauti sana.
ugumu uko vipi kwenye kufanya kazi Marekani na kufanya kazi Tanzania kwako wewe, kwa kazi yako hiyo ambayo unaifanya wewe?
Ugumu always unakuwaga tu katika kazi, lakini kwangu mimi naweza nikasema ugumu wangu ni ule ule tu, labda sometimes tu inategemea na mazingira. Unajua unaenda kufanya kazi mazingira tofauti, watu tofauti, lakini kila kitu kinakopo kiko tayari kishapangwa. Kwa hiyo kwangu hamna ugumu, anajulikana huyu ni videographer wa msanii Harmonize. Kwa hiyo mimi nina access ya kuweza kufanya chochote
Okay.
kwenye kazi yangu. Kwa hiyo hamna ugumu.
Okay,
Na pia labda ugumu mwingine utakuja kwenye lugha, na namshukuru Mwenyezi Mungu at least nina uwezo wa kuzungumza na mtu tukaelewana. Yeah, that's it.
Okay. Tumeona kwenye show ya Afro Nation design kama vile Jabulanti uliyeko nyuma sana. Ni protocols zinasema hivyo kwamba huwezi tena kutembea pale jukwaani na msanii na nini na nini. So hata shots zako zilikuwa za nyuma sana, sio za mbele kama ambavyo tumezoea.
No, mimi ni kazi yangu, na kazi yangu kuwaonyesha watu show ilikuwaje, sawa like. Kwa hiyo lazima nitafute engo tofauti tofauti. Kama hiyo engo ya nyuma uliona, nilikaa nilishoot mbele nikaona okay, kumbe naweza bwana hapo kuna engo kali, naweza nikaitake cloud yote. Kwa hiyo kikubwa kwenye kazi yangu mimi ni kuangalia tu na nakaa sehemu gani ili kuweza kupata picha nzuri. Ya, sio kwamba labda nimewekewa limit ya kusema kwamba usimove hapo, usimove hapa, no.
Okay.
Nilikuwa na uwezo wa kumove popote kwa sababu tayari nina access.
Okay, na kingine pia Jabulanti, tunataka tufahamu kuna ugumu wote labda kuhakikisha kwamba msanii anapata picha nzuri. Mfano umefika sehemu labda msanii hajaweza kujaza sana, watu ni wachache. Wewe kama videographer kuna namna yote ya kumsaidia msanii, kumtetea msanii bana asionekane kwamba hajajaza?
Hakuna, mi sidhani kama kuna editing au kuna nini ya kuweza kama sehemu labda hakukuwa na watu ukaonyesha kuna watu, no.
Nazungumzia kamera angle.
Yeah, inategemea, it depend na mazingira unayokutana nayo, kwa sababu kila sehemu kuna utofauti, viwanja unavyo, yani kumbi za show zinakuwa tofauti. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kutokana na mazingira utakayokutana nayo. Yeah.
Okay. Okay, na nilikuwa nakuuliza kwamba tumeona wasanii wengi kutoka Afrika kama Tems, Davido, Wizkid, Tiwa Savage, Yemi Alade wako nchini Marekani. Wewe kama videographer unadhani kwamba sasa hivi kuna uhitaji sana, yani wasanii kutoka Afrika wanahitajika sana Marekani kwa sasa hivi?
Ulazima upo kwa sababu ukizungumzia sio kwenye upande wa mziki tu, hata kwenye upande wa film. Unajua Marekani ndio kitovu. Kama wewe ni msanii wa mziki ukiweza kufanya vizuri Marekani, basi umeweza kufanya vizuri takriban nchi nyingi duniani. Kwa hiyo ndio maana unaona wasanii wengi wa filamu, wasanii wa mziki wana focus sana na Marekani kuweza ku grow up hapa. Kwa hiyo wakiweza kupenyesha kazi zao hapa, inakuwa rahisi sehemu nyingine kusikika na kufanya vizuri nchi zingine tofauti tofauti. Ya, ndio maana unaona wasanii wengi wako hapa, na kuna sasa hivi ukiangalia show nyingi ambazo watu wanafanya ni kutokea kwenye bara la Marekani, la Ulaya, I mean, si ndio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo ninadhani ni hivyo, hakuna sababu nyingine.
Tuangalie ujumbe ambao umeuandika Instagram leo. Umeandika kwamba kama hauko Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, cause wasanii wakubwa wote na videographers wakubwa wote wapo Marekani. Ukiweka na emoji ya kucheka. Nini ambacho kilikusukuma mpaka kuandika ujumbe huu hapo kupitia Insta story yako?
Labda Liki nikwambie, wewe ni mtu ambaye labda sometimes tunapigiana simu za kawaida tunaongea. Mimi ni mtu wa joking, napenda kucheka, napenda kufurahi tu. Kwa hiyo nilijikuta tu mwenyewe nimekaa tu asubuhi, Niliamka mida fulani nikaona ngoja tu niandike hivi. Nimeandika tu mwenyewe tu nicheke, ni fly, nione watu watarespond vipi, but sikuwa na maana mbaya kama watu walivyochukulia. No, mimi nilikuwa na maana tofauti. Ndio kama hichi kitu nilichokwambia before kwamba ili bara la Marekani kwa kila mtu analiangalia kwenye jicho la upana zaidi, I mean, kwa sababu mimi pia kwenye imani yangu nilichokuja kuona, nilichokuja kugundua kwamba soko kubwa liko hapa. Kama ukiweza kufanya vizuri Marekani, kwa hiyo una uwezo wa kufanya vizuri nchi zingine na zingine na zingine, na mtu ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nimekuja kuona kwamba mbona wasanii wote wako hapa, kwa sababu hata mimi juzi sikupata bahati ya kukutana na wasanii wengine, lakini juzi tu nilipokuwa Las Vegas, nilikuwa katika mizunguko yangu mimi mwenyewe tu na mshikaji wangu huku, nikakutana na kuna tuseme ni nani, tuseme kama ni owner wa kwenye industry ya music anaitwa Small God. Nilikutana naye kwa sababu tunafahamiana, tukasalimiana, vipi bwana, nikamwambia fresh, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka zangu mall, kuna vitu nimetoka kununua na nini. Ah, basi sawa, umefikia hoteli gani, vitu kama hivyo na nini. Kwa nikaja kuona, mbona watoto wako hapa na nini, wakina nani wakina nani wako hapa. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, kwa hiyo hapa kutakuwa kuna jambo. Kwa hiyo kwa uelewa wangu kaja kuona okay kwamba hii ni Marekani. Kwa hiyo ukiweza kuperform vizuri hapa, kwa nchi zingine utaperform vizuri na mziki wako au kwenye tasnia yako, I mean kwenye ngo yako utaperform vizuri pia kwenye sehemu tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo sikuwa na maana mbaya kwa ufupi kama watu labda walivyochukulia.
Watu wanasema oh, umemdisi Diamond, umemdisi Lukamba.
Bro, alafu kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Unajua ukikaa Tanzania ubongo nao unakuwa hivyo hivyo, unawaza Tanzania Tanzania tu, yaani ubongo wako unakuwa ufunguki. Bro, ukikaa hapa, mimi nakwambia Liki, ukikaa hapa wiki tu, mwezi tu, kwa sababu kila kitu kiko tofauti, yani lazima uelewe. Yaani huku kuanzia chakula, kuanzia maisha, watu wanavyoishi, umeona? Nakwambia yani ukikaa hapa, ukipata nafasi ya kukaa Marekani mwezi au wiki kadhaa, unakuja kuona kwani mimi jamani huku nilikuwa nafuata nini? Mbona nimechelewa sana? Unajua hata ubongo wako, hata kufikiria kwako kutakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi leo hii akili yangu ninachowaza na mtu mwingine ambaye labda yuko Tanzania hajawahi kufika hapa au hajawahi kumove kwenda sehemu yoyote, anawaza tofauti sana na mimi ninavyowaza. Mimi nimewaza tofauti. Wao wanaweza wakasema kwamba mimi nimefanya hivi kwa kumlenga mtu fulani. No bro, mimi nimewaza vitu vingine kabisa vikubwa.
Kwa hiyo sio dongo la Lukamba wala Diamond.
Sawa, yani mimi hata sasa hivi hapa ni oh, no, no, no. Mi siwezi kumuongelea mtu hata siku moja ndugu yangu. Why niongelea watu ulio mention hapo?
Sasa tumeona pia hata Lukamba naye kuna ujumbe ameuandika Insta yake, Insta story ameandika kwamba Marekani hujaenda Hollywood. Alafu kama vile kama kafyonya hivi, ni kama vile watu wanaona kama vile kama ni kijembe ambacho kaamua kukupiga wewe kwamba unasema uko Marekani alafu Hollywood hujaenda bana. Inakuwaje Jabu?
Mzee, mzee,
Una tatizo lote kwanza wewe na Lukamba?
mi sina tatizo naye na sina tatizo na videographer yote au photographer yote mzee. Mimi niliandika kwa feeling zangu, sikumtarget mtu wala sikusema kwamba naandika hivi kwa sababu ya mtu fulani. No, mimi sio msanii, mimi ni videographer. Why kama labda nimtarget mtu? Mimi sio msanii. Kwa nini nimemwongelea msanii? Au sio bana?
Okay.
Haya, mimi videographer, sija mention videographer, nimesema tu ndio hicho kitu ambacho nimekwambia before kwamba nimekuja huku, nimekuja kuona vitu tofauti. Unajua maisha ya watu, kazi za watu zinavyokwenda, watu wanavyoingiza pesa kupitia kazi zao. Nimekuja kuona kwamba I say why, yani mpaka nimewishi, yani hata niishi tu hapa yani.
Okay.
Lakini kitu ambacho hakitowezekana au hata kama kitawezekana basi ni baadaye, lakini sio kwa sasa. Yeah, nimewishi kwa sababu nimeona
Tunamwambiaje sasa Lukamba?
no, mimi siwezi kumuongelea mtu kaka, kwa sababu kila mtu anaamini anachokifanya na ana ubora wake kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu wala kumjaji mtu vibaya.
Mshe kuaga na tofauti wewe na Lukamba?
No, mimi no, hata siku moja sijawahi.
Au tofauti wa wasanii unasababisha hadi nyinyi wengine ambao mnazunguka wasanii muingie kwenye tofauti za hapa na pale?
No, sijawahi.
Kwa sababu mara nyingi imekuwa kizungumzia.
Sisi hatuna utofauti.
Sisi hatuna utofauti wa wasanii wote, sisi tunafanya kazi zetu tu vizuri.
Mnazungumza?
Nakwambia
Nakuuliza, nakwambia hivi, wewe na Lukamba mshaikuwa na tofauti yoyote au mnawasiliana wewe na Lukamba labda kupiga story na nini? Tunafahamu mara ya kwanza tumekuwa tunafanya kazi chini ya kampuni moja.
Mi kiukweli sijawahi kuwa na tofauti naye, na pia kuwasiliana naye toka sisi tulipo move kutoka kule ile side ambayo tulikuwa tunafanya nao kazi zamani, mi kiukweli sijawahi kuwasiliana naye kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo alafu yani the way jinsi ilivyo mambo leo hii, hata kama tulikuwa washikaji tukianza kuwasiliana watu wanaweza kaona hawa vipi. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi kibinadamu siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sijawahi kuwasiliana naye toka tumeondoka pale, kila mtu kashika zake fresh. Najua yeye kanifollow Instagram na mimi pia nimemfollow. Kwa hiyo ninachopost anaona, anachopost pia ninaona. Ya, kwa hiyo hivyo tunaishia hapo. Kwa hiyo siku ukiamua kulike post ya mwenzako is okay. Ukiamua kukausha is okay. Lakini hatuna ugomvi. Ila mazingira tu ya kazi.
Kumbe mnafuatiliana vizuri tu.
Bro, mimi nimemfollow na yeye kanifollow, sawa. Kwa hiyo I mean kila kitu mimi cha kwangu anakiona na kila kitu cha kwake mimi nakiona. Labda tu kwamba mimi ni posti leo yeye asiingia, au labda yeye aposti, mimi huo muda ni labda sipo online sijaona, lakini kama nikiwa online akiposti lazima nione post yake.
Basi sawa bwana Jabulanti, sisi tumekuelewa, naamini pia hata Lukamba atakuwa kaelewa. Tutatafuta pia Lukamba aweze kutueleza kuhusiana na hili. Pengine labda kuna kitu chini ya carpet bwana, maana sio kwa vijembe hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi Instagram.
Wewe muulize tu Lukamba kwamba je, wewe ushakugombana na Jabulanti? Atakachokujibu ndo utakuja kuunganisha na mimi nitakachokwambia hapa, utakuja kupata jibu sahihi kabisa. Mimi sina ugomvi naye, sijagombana naye. Kwa nini nigombane naye? Why? Sisi ni vijana, sisi tunafanya kazi, tuna familia zetu zinategemea kupata something kupitia sisi kazi zetu tunazofanya. So why tuanze kuanza mabifu, sijui tugombane, kisa nini? Hizi kazi kuna leo na kesho kutwa, why tugombane? Tukikutana huko tushindwe kusaidiana? No. So mimi siwezi kugombana na mtu bro, kwa sababu najua nilipotoka mpaka hapa nilipofika ni kwa jitihada tu za Mwenyezi Mungu. So siwezi kumletea mtu dharau, siwezi kumkejeli mtu, yani siwezi kumfanya mtu chochote, wala siwezi kugombana na mtu, siwezi kumhate mtu, yani why nifanye hivyo? Siwezi. Na sina ugomvi na mtu yote.
Basi sawa, tunashukuru sana kwa muda wako Jabulanti.
Nashukuru sana mwana